Naam, tungalipo kwenye masala yanayofungamana na kampeni za kisiasa ni kwamba muungano wa Jubilee hii leo umekamilisha kampeni zake rasmi katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Nairobi. Viongozi wakuu katika muungano huo Najib Balala, Charity Ngilu na mgombea mwenza William Ruto na mgombeaji wa urais Uhuru Kenyatta wametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya Jumatatu kwa amani. Viongozi hao wameelezea matumaini yao kuwa watashinda katika awamu ya kwanza, huku wakitaka wapinzani wao kukubali matokeo bila fujo au ghasia yoyote iwapo watakuwa ni wenye kushindwa.
Viongozi wazuri William Samoei Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta, Nyokire na Mawega. Tutawapa kazi vijana, oh, tutawapa Wakenya ulinzi.
Leadership must be judged on merit and driven by performance and measured by results. That is the leadership that we offer to this country as a Jubilee coalition. Tutatumia utalii, tutumie kilimo, tutumie ufugaji, tutumie viwanda, tuzalishe uchumi wa Kenya hii ifikie 10% na kwenda mbele ndani ya miaka 5. Our young people will stop being part of the problem. The Jubilee coalition will make the talent, the expertise, the knowledge, the effort, the education of our young people, harness it and make it part of the solution to the challenges that face us as a nation. Ladies and gentlemen, we are ready.
The choice is simple. Munaweza mchague wale ambao wamezoea ya kwamba yao ni ya mdomo, au mnaweza kuchagua timu ambaye itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri yetu ya Kenya. Timu ambaye imejitolea kutoka siku ya kwanza kufanyia wananchi wa Kenya kazi, kuhakikisha ya kwamba tumepatia vijana wetu ajira, kuhakikisha ya kwamba tumepanua uchumi wetu kutoka mashinani kwenda juu, kuhakikisha ya kwamba tumesaidia wakina mama wetu. Na kuomba hivi, ndugu Raila, mimi nilisimama mwaka wa 2002 na nikasii amri ya wananchi na nikakubali ya kwamba nimeshindwa. Wananchi wa Kenya wananipatia nafasi tena nijaribu nisimame. Kweli ya uongo? Namuomba ndugu yangu Raila na namueleza hivi, sio ngumu. Wananchi wakikukataa safari hii, tafadhali nenda nyumbani kwa upole. Miaka ingine 5.